Nokoramwa epresident y'ense. Ing'a aye igo okorwa omokutano oakeire chinkobi onorete ng'a ekwarame president y'ense. And I want to thank the president for ignoring all those who are hurling insults at him, because those are planned diversionary tactics so that you get distracted from focusing on the delivery of service and you get engaged in the dirty business of exchanging insults. I'm a learned lawyer and I don't belong to that club. My business is for my mother country. My business is for my constituency. And I'm here today because of the business of my country, the business of my constituency, and the business of my county. And this is the Scouts celebration season. Na Powell, the leader of Scouts, kabla akufe, alisema, "Please let us leave this place better than we found it." Mahali analala na Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Let us use the scouting motto that wherever you are, please leave the place better than you found it. Especially sisi ambao tumepewa mamlaka ya uongozi. Ndio sababu nimesema I will leave my constituency better than I found it. I will leave Nyamira County better than I found it. I leave my country, Kenya, better than I found it. And that cannot be achieved through hurling insults at your imaginary enemies and perceived competitors. Na wale wa upinzani, hebu tupingane kwa sera. Leo hii tumeanza hii mradi. In a few, tunaanza mradi wa stima, and I want to apologize to Kenyans that mradi wa stima kidogo umechelewa kwa sababu kulikuwa na utata katika mabadiliko ya jinsi ya kufanya procurement. We have issues with the migration of procurement from a dual, that is both manual and electronic, and an attempt to make it only electronic, which as Parliament we have said that is not the law. The law provides for two modes of procurement, manual and electronic. And nobody in this country, including the President of the Republic, can change the law. That is the law, and I want to urge those of us in positions of responsibility to observe the law and obey the law. And that is the point at which nataka kusema haya kwa lugha ya Kiswahili ndio wananchi wa Kenya wasikie. Kenya tuko na upungufu wa askari polisi, sawia vile tuko na upungufu ya walimu. Na sisi kama bunge tumeweka katika bajeti tulipitisha mwezi wa 6 pesa ya kuajiri walimu zaidi 24,000 na polisi wengine 10,000. Matangazo ya kuajiri polisi yalifanywa, wanaharakati wakaenda kotini, wakasimamisha. Kesi imesikizwa, imemalizika na hukumu imetolewa na Mahakama Kuu ya nchi. Na hii nazungumza kama wakili na mjumbe ambaye anakaa katika kamati ya haki kule bunge. Na koti ikishafanya uamuzi, haiwezi kufungua tena kesi ingine juu ya kile kile ambacho uamuzi umetolewa. The case about the recruitment of police officers has already been determined by the High Court of Kenya and a judgment has been rendered. No High Court has any business to entertain another case about the same issue and purport to give an injunction stopping the recruitment of youth to be officers of the police. Na mimi nikikaa katika kamati ya bunge, Ninasema mahakama, tafadhali jiheshimu, mheshimiwe. No judge of equal rank can give an order contradicting an order or a judgment that has already been given by a brother or sister judge of equal status. Na ndio nasihi Attorney General wetu Madam Dorcas, tafadhali kimbia mahakama mbio sana, ueleze mahakama kuwa hiyo ni makosa, waondoe hiyo injunction ili recruitment ya polisi resume, vijana wetu waweze kupata ajira, Kenyans wapate protection, kwa sababu the ratio of police officers to Kenyans is very, very, very bad for Kenya. And the earlier we recruited to have enough policing services, the better for us. Tari ya jinacha, mkiniruhusu commissioner, nipigie watu wangu kwa heri.